Karibu sana mtazamaji, tuandamane hadi tamati. Jina langu ni Nancy Okware, anayepeperusha matangazo yako kwa lugha ishara leo hii ni Anne Wangeshi. Basi tunaanza na taarifa kwamba Jaji Mkuu Martha Koome ameonya kwamba matamshi ya chuki na magenge yanayozua rabsha yanapaswa kutokomezwa, akiyataja kuwa vichochezi vya vurugu katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Koome ambaye alitoa hakikisho la kujitolea kwa idara ya mahakama kuhakikisha mfumo wa haki uchaguzi, pia alitaja teknolojia ibuka kuwa changamoto inayohitaji kutatuliwa kwa dharura. Mwanahabari wetu Kamuche Menza anatuarifu zaidi.
Every election cycle introduces new complexities. From technological advancements to emerging threats to electoral integrity.
Wakati wa hafla ya kuzindua kamati ya idara ya mahakama kuhusu chaguzi, taasisi za serikali na washirika husika walikosoa vikali jumbe za chuki zilizotolewa hivi majuzi na wanasiasa, wakizitaja kuwa hatari inayohitaji kudhibitiwa haraka.
Statements being made openly and without shame by persons elected under oath to defend the Constitution to effect that they sense a challenge in the next election and simply cover it by saying we will steal the vote.
The National Crime Center report that there are over 300 criminal gangs that are operating in this country, and they are unleashing violence, especially during these political meetings. This, coupled with hate speech, tells us that we really need to reflect on the challenges that we are facing and that are going to be manifested during the 2027.
Ili kutekeleza mpango wake wa kimkakati wa miaka 4, idara ya mahakama inahitaji shilingi milioni 903 huku ikiwa imetengewa shilingi milioni 15 pekee kwenye mgao wake katika kipindi cha kifedha cha mwaka huu.
Is the assurance I want to give Madam President of the Law Society of Kenya, as well as the Chief Justice and Judiciary, that it will inform and set the pace for a conversation around the challenges that we have as judiciary, both in terms of budgetary allocation.
Ufadhili pia ulitajwa kuwa muhimu kwa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka humu nchini IEBC, ikizingatiwa chaguzi ndogo zinazosubiriwa, ambapo mwanasheria mkuu Dorcas Oduor alitoa wito kwa idara ya mahakama kuingilia kati.
I realize there is a challenge because a writ was issued by Parliament which required that by-elections be conducted within 90 days. The 90 days have elapsed, and that is an area that will need advice, and rightly or wrongly might end up going to court for some interpretation.
Mpango huo umetajwa sio wa kimkakati pekee, bali pia mwongozo wa idara ya mahakama kutetea uadilifu wa mchakato wa uchaguzi nchini. Kamuche Menza, Darubini.